Na'udhu billahi min hali ahli dhalal wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah al-kabirul mutaal al-qailu fi mahkam tanzilih wal qamaru qaddarnahu manazila hatta aada kal-urjuni al-qadim. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana Muhammad abduhu wa rasuluhu al-qail sumu liru'yatihi wa aftiru liru'yatihi fa in ghumma alaykum fa akmilu al-iddata 30. Jabalahu rabbuhu ala jamilil fi'al wa karimil khisal sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi khairu sahab wa al wa tabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil ma'al. Amma ba'd, ahibba fillah, tuko katika kipindi hiki maalum ambacho tumekipa inwani ya mkanganyiko wa muandamo wa mwezi wa Shawwal mwaka wa 1443 Hijiria sawa na mwaka wa 2022 Miladia. Na hili si jambo ambalo litamshtua yeyote yule kutokana na yaliyojiri takriban siku mbili tatu hizi, na bado yataendelea kujiri, na ni jambo la kawaida kutokea mivutano ama mikanganyiko ya hapa na pale, hasa inapokuwa ni wakati wa mwandamo wa mwezi, ima wa kufungua Ramadhani ama mwezi wa kufunga Ramadhani ama wa kufungua Ramadhani. Katika kipindi hiki tutaangalia kwanza taarifa za mwandamo wa mwezi wa Shawwal wa 1443 Hijiria au 2022 zilivyotufikia kiulimwengu na kimataifa. Na pia tutaangalia baada ya taarifa hizi mkanganyiko uliojitokeza kutokana na taarifa za mwandamo wa mwezi huu wa Shawwal 1443. Matokeo yake tumekuwa na Idul Fitri tatu ndani ya nchi moja ya Tanzania. Wako ambao waliswali jana Jumapili tarehe 1 ya mwezi wa Mei 2022. Na hawa si wengine bali ni lile pote ambalo lajiita au pote liitwalo Hizbu Tahrir. Hizbu Tahrir wao walisali Idi jana tarehe 1 ya mwezi Mei 2022. Lakini wengine tukaswali leo siku ya Jumatatu tarehe 1 Mei 2022 kwa kukamilisha hesabu ya siku 30 kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sumu liruyatihi wafturu liruyatihi fa in ghumma alaikum faakmilu al-iddata 30. Fungeni kwa kuonekana kwake mwezi wa Ramadhani na fungueni kwa kuonekana mwezi wa Shawwal, na ikiwa mtafunikizwa au mtagubikwa na mawingu, basi kamilisheni idadi ya siku 30 za mwezi wa Ramadhani. Sisi tulioswali leo tulikamilisha siku 30. Lakini pia wako ambao wataswali kesho siku ya Jumanne tarehe 3 ya mwezi Mei mwaka 2022. Na wao pia Waislamu wenzetu wakisema wamekamilisha siku 30, alimradi pametokea na mkanganyiko huu kwa mujibu wa taarifa za mwandamo wa mwezi. Na lengo la kipindi hiki ni si marumbano, lengo ni kupanua tu, kupanua ufahamu wetu, uelewa wetu, na kujaribu kuondosha baadhi ya mishkila ambayo imewazonga watu. Ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii, kwa kweli watu wengine wanasema wamekata tamaa na hali hii ya mikanganyiko isiyokwisha kuhusu mwandamo wa mfungo wa Ramadhani na kumalizika mwezi wa Ramadhani. Na pia hali hii ikawa inakanganya zaidi, hasa yalipotokea kwa wenzetu wanaosema wao wanazingatia masafa maalum hapa nchini, kwa taarifa za mwezi ambao zimepatikana kwamba mwezi uliandama sehemu mbalimbali nchini pamoja na nchi jirani ya Kenya, na hayo tutayaangalia pia, lengo likiwa ni kupanua tu uelewa wetu. Na pia tutaangalia basi mrejesho au yaliyozungumzwa, yaliyowekwa katika mitandao ya kijamii, hasa hasa suala za taarifa ya wale ambao sisi twafunga kwa mwandamo wa mwezi usiozingatia masafa maalum almaarufu mwezi wa kimataifa, ambao ulitangazwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba mwezi ulionekana Afghanistan, ulionekana huko Mali na Niger. Sio Nigeria bali Niger. Kuna nchi inaitwa Nigeria na kuna nchi nyingine inaitwa Niger. Zote hizi ziko magharibi mwa bara letu la Afrika. Halafu tutaangalia maelezo kwa ufupi kwamba kwa nini taarifa za mwandamo wa mwezi katika nchi hizo, nchi ya Mali na nchi ya Afghanistani na nchi ya Niger, kwa nini hazikuzingatiwa hasa na Baraza la Sunna Tanzania, BASUTA, kwenye taarifa yake ya mwandamo ilitoka kabla ya taarifa hizi za nchi ya Afghanistan na Mali na Niger. Sasa kwa nini hata baada ya taarifa hizo kuifikia BASUTA ikawa hawajatoa taarifa kama walivyoahidi kwenye barua, au kama tulivyoahidi kwenye barua kwamba iwapo tutapokea taarifa tofauti na zile tulizokuwa nazo za kwamba mwezi haukuandama mahala popote mpaka wakati ule tulipokuwa tunatangaza, hatutosita kubadilisha msimamo na kutangaza. Kwa hivyo tutaangalia kwa nini hilo lilitokea hivyo. Taarifa za mwandamo kwenye nchi ya Afghanistan, ya Mali na Niger hazikuzingatiwa. Na pia basi tutaona suala la yale ambayo yatajiri kutokana na hali hii ya mwezi wa kimataifa huo wa masafa yasiyozingatia masafa maalum, na nini ambacho kilipelekezea hali hiyo. Tutaona taarifa ya kisayansi juu ya masuala kama haya. Kwa hivyo hili mwishoni tutamalizia na hitimisho, lakini pia patakuwa na uulizwaji wa maswali kwa wale ambao watataka kuuliza maswali hatua ile ya mwisho. Nitakuwa na mwenzangu Alakhi Sharali Hussein Sharali, yeye yuko Mwanza, katika kipande kile cha kwa nini taarifa za mwandamo wa mwezi wa Afghanistan na mwezi wa Mali na Nigeria havikuzingatiwa. Alakhi Yahya, ambaye unafuatilia au unadhibiti kwenye Zoom, na kuomba mtu ambaye maiki yake itakuwa on mfunge, muondoe, muweke kwenye waiting list, kwa sababu atakuwa anasumbua wengine wasifuatilie darsa. Usihurumie mtu ambaye haheshimu maiki yake akaiweka on ili kuwasumbua wengine, mtoe, muweke kwenye waiting list ili ajifunze, arejee kwa adabu. Na mpaka sasa hivi tunasikia kuna mtu ambaye anafanya hivyo, mic yake iko on na anasumbua wengine ambao wanaendelea. Ni huyo ambaye anajiita nani, kuna Farida Kiamani na kuna mwingine Haji Kale, sijui hawa maiki zao ziko on. Naomba unaweza ukawahudumia namna hiyo ili waweze kuungana na sisi baadaye. Kwa kawaida kila mwaka imekuwa taarifa za mwandamo wa mwezi usiozingatia masafa maalum ama maarufu kama mwezi wa kimataifa zinazingatia taarifa ambazo mwezi unakuwa umeandama nchi yoyote duniani. Na hili ni msimamo wa wanawazuoni toka zama za nyuma. Sheikh Taqiyuddin Ibn Taymiyyah, na hata katika kauli yenye nguvu katika Shafiia ni kwamba mwezi ukionekana mahala popote duniani basi inawalazimu ahlul ardh jamian, watu wa ardhi nzima waweze kufanya nini? Kufunga. Alakhi Yahya, umeimute maiki yangu. Taib. Kwa hivyo ilipofika siku ya Jumamosi na ikawa tumetoa taarifa ya kwamba mwezi haukuonekana, inabidi Jumapili pakamilishwe funga ya Ramadhani siku 30 kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo tumetangulia kuisoma mwanzoni mwa kipindi. Lakini kuelekea usiku wa kuamkia leo, usiku wa kuamkia jana, zikaja taarifa kwamba mwezi umeandama nchi ya Afghanistan, lakini pia umeandama katika nchi ya Mali, Afrika Magharibi, na pia nchi ya Niger. Taarifa hizi tulizipata Lakini kwa hali ilivyokuwa, kwa mazingatio ya vigezo ambavyo Baraza la Sunna Tanzania limejiwekea kwa taarifa zinazokuja mtandaoni, na ikawa hatujapata mawasiliano ya moja kwa moja na nchi, hasa zile ambazo hatuna mawasiliano ya watu on the ground, taarifa za mtandaoni huwa zinazingatia vigezo mbalimbali vya kisheria. Miongoni mwa vigezo hivyo ni pale ambapo kutakuwa na nchi nyingine zimeona mwezi, lakini sio hivyo tu, iwe uonekanaji wa mwezi huo hauwezi kwenda kinyume na qarar za wanawachuoni ambazo zinazungumzia ya kwamba kwa masuala ya muandamo wa mwezi ni lazima kuzingatia pia uhalisia wa kanuni za maumbile. Kanuni za maumbile tuna maana kuzingatia kanuni zinazotawala mienendo ya sayari, mwenendo wa dunia, mwenendo wa jua na mwenendo wa mwezi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliweka hilo katika Qur'an aliposema, walqamara qaddarnaha manazila hatta aada kalurjuni alqadim, na mwezi tumeukadiria vituo. Almanazila jamu manzil, vituo. Mwezi unakwenda vituo na una vituo 28. Unapomalizika vituo 28, mwezi unakuwa katika hatua inaitwa ya kuzaliwa. Kwa hivyo itakapokuwa kwamba ahlul hisab alfalakia, watu wa ilmu ya astronomy, sio astrology, astrology ni wapiga ramli, astronomy, watu wa elimu ya anga za juu wanapokuwa wametoa maelezo yao kwamba kwa mujibu wa mienendo ya sayari, sayari alizoziumba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu aliyetuamrisha tufunge kwa kauli ya Mtume, sumu liruyati wafturu liruyati. Inapokuwa wataalamu hawa wamesema leo hali ilivyo hakuna uwezekano wa kuonekana mwezi, ru'yatul hilal mustahilu al-yawm, kuonekana mwezi leo ni jambo ambalo haliwezekani kisayansi, hakuna uwezekano wa mwezi kuonekana. Halafu ikatokezea watu wakasema wameuona mwezi. Hapo kuna kanuni za kisheria ambazo wanaochuoni wamezielekeza. Kwa hivyo taarifa za mtandaoni tulipozipata, sisi tukazingatia vigezo vya kisheria kwa taarifa hizo, ikawa maamuzi ni kwamba tusitangaze lolote kwa taarifa ya mwezi ambao unasemekana umeonekana Afghanistan na mwezi umeonekana Mali na Niger. Lakini pote la Hizbu Tahrir wao wakaswali Eidul Fitri jana Jumapili tarehe 1 ya mwezi Mei. Kwa hivyo ni uamuzi wao, na hili ni jambo la khiari ya watu, huwezi kuwalazimisha watu wakawa wameswali. Sasa hilo likatia mkanganyiko mkubwa kwa watu wa safu za wanasuna, na wengine wanadhani kwamba waliotangulia kuswali ni sehemu ya sisi watu wa Baraza la Sunna Tanzania. La, Baraza la Sunna Tanzania, Idi imeswaliwa leo katika miji mbalimbali. Walioswali jana hawakuwa watu wa Baraza la Sunna, walikuwa ni Hizbu Tahariri, na ukiangalia kuna klipu zao wenyewe wamejieleza kwamba sisi ni Hizbu Tahariri na tumekinai kwa taarifa za mwezi, na imamu wetu ametuamrisha kwamba sisi tuwe ni wenye kufanya nini, wenye kuswali, na wakaswali swala ya Idi kwenye viwanja. Kwa hiyo wale waliokanganyikiwa, mkanganyiko ulikuja, mbona kuna watu wameswali wakati Baraza la Sunna Tanzania BASUTA limetangaza kwamba tunakamilisha 30, mbona wengine wameswali? Ikawa ni jambo ambalo limeleta mkanganyiko na hata kutupiwa lawama Baraza la Sunna BASUTA kwamba kwa nini wamefanya khiana, mwezi umeonekana duniani na wao wana msimamo wa mwezi wa mahala popote, lakini mwezi umetangazwa Afghanistan, umetangazwa Mali, Niger, hawakufungua. Kwa hivyo ni khiana wamefanya hawa. Kuna lawama kama hizo ziko mitandaoni, na ni miongoni mwa mambo ambayo imetusukuma tuzungumze kipindi hiki maalum. Halafu jana zikatoka taarifa. Sisi wakati tunakamilisha 30, nchi zilizokamilisha 30 hakukuwa na haja ya kutangaza kwamba mwezi umeandama au haujaandama. Lakini wale ambao walikuwa hawajakamilisha 30, waliofunga siku moja baada ya wale wafungao kwa mwezi wa masafa yasiyozingatia masafa maalum au maarufu mwezi wa kimataifa, wao walikuwa jana ni 29. Kwa hivyo wenzetu hasa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, unaona, na nchi nyingine kama Kenya, ikawa wanatazamia mwandamo wa mwezi.
Na mkanganyiko ukaja vipi? Kenya wakatangaza, kadhi mkuu wa Kenya akatangaza kwamba mwezi umeandama. Hapa Tanzania Mufti Sheikh Bakar Ibn Zubair akatangaza kwamba mwezi haujaandama, na Zanzibar pia ofisi ya Mufti mkuu Zanzibar ikatangaza mwezi haujaandama. Kwa hiyo mkanganyiko, yani wanasema wazada twini balan, wazada twinu balan, udongo ulikuwa umelowana ukauzidi kulowana, mkanganyiko ukazidi kuwa mkubwa kwamba mwezi umeandama Kenya, mbona Tanzania hawafungui? Na wakati Mufti mwanzoni kabla ya mwezi wa Ramadhani huu alitangaza kwamba Kenya na Tanzania kuna ushirikiano wa masuala ya mwandamo wa mwezi, na hata Kenya wana kifaa cha kutazamia mwandamo wa mwezi, na yeye Mufti alialikwa kule na akashiriki kwenye uzinduzi, walilahi alhamdi. Na hata Zanzibar ofisi ya Mufti wanayo chombo hiki. Sasa kule kutokutangazwa kwa mwezi na Tanzania, wakati Kenya ambayo Tanzania na Kenya wana ushirikiano, ukaongeza mkanganyiko pia. Na utaona watu kwenye mitambo wanaweza wakatuwekea klipu hiyo ya Mheshimiwa Mufti alipokuwa anazungumza kuhusu kwamba Tanzania wana ushirikiano na Kenya na kwamba mwezi ukiandama kuna kupeana taarifa.
Ramadhani inakuja, tunazo kamati za mwezi kuanzia wilayani, kwenye kata na mpaka kwenye taifa, zitakuwa ziko standby kwa ajili ya kusubiri taarifa za mwezi kutoka sehemu mbalimbali Tanzania. Tuwe macho Waislamu, tuangalie mwezi unapatikana wapi, umeonekana wapi, taarifa tutoe katika vyombo husika ili tuweze kutangaza mwezi kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani. Tufunge kama alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wenzetu Zanzibar ambao ndio tunaungana nao katika kutafuta mwezi, kamati ya Zanzibar na kamati yetu hapa na Kenya ni kitu kimoja. Kwa hiyo unapoonekana mwezi Zanzibar kabla yetu sisi, tukipata taarifa kule tunatangaza, na kipatikana huku wao hawajapata, tukiwaambia wote tunatangaza, na Kenya wanatangaza, ndivyo ilivyo. Wenzetu Zanzibar kwa bahati nzuri wamepata mashine ile ya kuweza kutafuta mwezi na kuweza kujua mwezi uko wapi na mwezi wa ukweli uko wapi. Sio mtu yuko katikati ya bahari asema wakati mimi natoka kuvua niliuona mwezi. Ah, wewe umechoka na uvuvi huko, ndio tuambiwe umeona mwezi au umeona. Inawezekana kitu cha namna hiyo. Wenzetu Zanzibar wameshapata ile mashine walillahi alhamd, na Kenya wamepata. Ilikuwa Kenya juzi wamepata, na ilikwenda katika ufunguzi, uzinduzi wa hiyo mashine ilikuwepo, na wameletwa wataalamu wa kufundisha namna ya ile mashine, namna ya kuitumia. Na sisi tumepewa nafasi mbili, kuna vijana kesho wanakwenda Mombasa kwa ajili ya kwenda kujifunza namna ya kutumia hiyo mashine. Na sisi inshallah huko bara tunafanya juhudi inshallah, kama si mwaka huu mwakani tupate na sisi mashine kama wenzetu. Yaani mtu akisema kwa mfano mwezi uonekana Lindi, ile mashine inageuzwa na yenyewe inaelekea mwelekeo kule Lindi. Ikienda kule Lindi inatafuta mwezi ni kweli? Ah, mwezi kule umeonekana, mwezi unaonekana, taarifa tunaipata. Kama hakuna mwezi, inasema mashine kwamba hakuna mwezi, jirongo hilo jitu ulilosema ndio kama hayo. Tumeelewana mpaka hapo? Ehe. Kwa hiyo sasa hivi utata huu wa kubabaishana kuhusu mwezi utaondoka, kwa sababu sasa vyombo vyenye uhakika vimeshapatikana Zanzibar na Kenya tayari. Na kesho sisi kuna vijana wetu wawili wanakwenda Kenya, kuna kozi ya siku mbili, Jumapili na Jumatatu. Jumanne inshallah taala atarejea Dar es Salaam.
Hizi taarifa za Kenya ukilinganisha na kauli ya Mheshimiwa Mufti kwamba kuna ushirikiano na Kenya na Kenya wana kifaa cha kuangalizia mwezi, zikaongeza zaidi mkanganyiko kwamba kuna nini kimetokea. Tarajio lilikuwa ni Kenya na Tanzania, taarifa ya Kenya iwawezeshe na Tanzania kufungua. Na sisi tulikuwa tunamfuatilia kadhi mkuu wa Kenya, ilikuwa hata anawaambia wenzake live pale kwamba jamani, vipi Tanzania mna habari kwamba mwezi umeandama huko? Wanawaambia bado hatujapata. Kwa hiyo kulikuwa na kinachoonekana kwamba kuna ushirikiano upo, na kwa kauli ya Mufti tunathibitisha hivyo. Lakini kule kutokutangazwa kwa mwezi ulioandama Kenya kukaongeza mkanganyiko zaidi. Waachilia mbali mkanganyiko upande wa wale wanaofungwa kwa mwezi wa kimataifa, kukaja sasa na mkanganyiko upande wa wale wanaosema sisi mwezi mwandamo wa hapa hapa ndani ya Tanzania, pamoja na taarifa za ndani ya nchi Kwamba mwezi uliandama. Sasa haya ni mambo ambayo yamesababisha mkanganyiko huo. Lakini hebu tuangalie basi huu mkanganyiko ambao sisi watu wa Baraza la Sunna umetokea kutokana na kutokutangazwa kwa mwezi ambao uliandama, kwa taarifa za mwezi ulioandama Afghanistan na mwezi ulioandama Mali na mwezi ulioandama Niger. Ama kuhusu mkanganyiko uliojitokeza kwa mwezi wa Kenya na Tanzania na Afrika Mashariki, ama hakika hili ni jambo ambalo limeleta simanzi kwa upande mwingine, kwamba ilikuwa inategemewa kwamba sisi huzodolewa kila mwaka kwamba nyie mwezi unaandama na mnasema mtazamo wa mwezi wa kimataifa, lakini mbona hamjafuata kule mnakofuata? Mwezi umeandama nchi fulani, kama sasa hivi tunavyozodolewa kwamba mwezi umeandama Afghanistan na Mali na Niger. Lakini hili la nchi za Afrika Mashariki, sisi tulipokuwa wadogo, mwaka wa 74 palitokea makubaliano ya Tanzania bara na Zanzibar na Kenya na Uganda kwamba mwezi ukiandama katika nchi hizi ndio iwe eneo la ndio baladi, yani likuli ahli baladi ru'yatuhum, kila watu wa eneo wana mtazamo wao wa mwezi. Ilikuwa baladi hapa inaunganisha Tanzania bara, Zanzibar, Kenya, Uganda, na baadaye ikaongezeka Komoro. Na kwa sasa ni kwamba upanuzi wa Afrika Mashariki maana yake eneo la baladi linapanuka. Kwa hivyo tulitaraji kwamba kwa wenzetu kusingekuwa na mkanganyiko kwa mwezi kuandama nchi ya jirani hapa. Sasa hili utaliona mwezi ulivyoandama Kenya kwa klipu ya kadhi mkuu wa Kenya. Tunaomba watu wa studio mtuwekee klipu ya kadhi mkuu wa Kenya alivyotangaza kuwatangazia Waislamu wa Kenya na Afrika Mashariki nzima kwamba mwezi umeandama Kenya, lakini bado mwezi huo haukufuatwa na Waislamu wa Tanzania.
Tunatangaza kwa Wakenya wote na Waislamu hapa Kenya na East Africa wote kwa jumla kuwa kesho inshallah siku ya Jumatatu tarehe 2 Mei 2022 ndio itakuwa siku ya kwanza ya Eidul Fitri ya mwaka huu 1443. Kwa hivyo tunawaombea Waislamu na Wakenya wote kwa jumla.
Lakini mkanganyiko ulioleta hasa na maneno mengi ni ule wa mwezi ulioonekana, taarifa za mwezi kuonekana Afghanistan na kuonekana Mali kama tulivyosema na Niger, ambayo kimsingi kamati ya mwandamo wa mwezi ya Basuta inaundwa na mashehe waliobobea katika elimu ya sharia, lakini pia humo ndani kuna watu ambao elimu ya jiografia na mambo ya astronomy haikuwapiga chenga. Kwa hivyo ilipotoka taarifa hizo za mwandamo wa Afghanistan na Mali na Niger, ikawa ni vigumu kuthibitisha, kwa sababu kwa mujibu wa qarar ambayo ilitolewa na Majmaul Fiqh al-Islami, qarar inayozungumzia masuala ya mwezi unapokuwa, yani hesabu za mwezi alfalaki, inapokuwa pamesemwa kwamba hakuna uwezekano wa mwezi kuonekana, inakuwa mtu akidai ameuona mwezi na huku pametolewa qarar ya ahlul hisabu alfalaki kwamba mwezi hautaonekana leo, inakuwa taarifa zake za kwamba mwezi umeonekana haziwezi kukubalika, kwa sababu ni mustahil. Kitu mustahil ni kitu ambacho hakiwezekani. Imeshaelezwa kwamba mwezi hautoweza kuonekana, na ili mwezi uweze kuonekana, ndugu zangu, ni kwamba lazima mwezi uwe umezaliwa takriban masaa 23 mpaka kufikia 24. Atakuja kueleza vizuri Al-Akhi Sharali. Na mwezi huo ni lazima wakati jua linazama wenyewe uwe umebakia juu, uwe umebakia fi ufukin kwa muda wa takriban dakika 15, ndio watu wanaweza wakauona huo mwezi. Na sababu nyingine mbalimbali kama vile visibility of light, yani muonekano, uwezo wa kuweza kuona mwanga kule angani na vinginevyo. Sasa kama itakuwa hizo sababu zimeshaelezwa na wanawasayansi kwamba mwezi hautoweza kuonekana leo, ikitokea taarifa watu wanasema mwezi umeonekana, hilo jambo kwa mujibu wa Karari ya Majma al-Fiqh al-Islami ni haiwezekani ikachukuliwa taarifa hiyo, na ndilo jambo ambalo limepelekezea kwa Baraza la Sunna Tanzania kutokuchukua taarifa hizo kwa kuwa inakinzana na masala ya mwandamo wa mwezi. Watu wakawa wanahoji hiyo taarifa ya Afghanistan, ya Mali, ya Niger. Kwa nini hamjaichukua hiyo taarifa? Nimesema hatukuichukua kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuambia walqamara qaddarnahu manazil walqamara qaddarnahu manazila hatta aada kalurjuni alqadim. Suratu Yasini aya 39. Walqamara qaddarnahu, na mwezi tumeukadiria, tumeuwekea manazila, vituo, hata aada kalurjuni alqadim, mpaka utakaporudi kuwa kama kole la mtende. Mtende huwa kole lake lile jani lake huwa linajipinda namna hii. Kwa hiyo mwezi huwa unarudi unakuwa kama kole la mtende, urjunul qadim. Hii ni jambo lilozungumzia ufunguaji mkubwa wa ilmu ya anga za juu kuhusu masuala ya mwezi, mpaka ikazingatiwa katika kikao cha Majmaul Fiqh al-Islami, yani kongamano la wanachuoni wa fiqh duniani. Qarar Majma' al-Fiqh al-Islami ad-Dawli fi dawratihi thaniya, ili ni tamko au azimio la baraza la wanachuoni wa fiqhi wa kimataifa katika mkutano wake wa pili, allati uqidat fi Jidda, mkutano ulioitishwa katika mji wa Jidda, Saudi Arabia mwaka 1985. Sikilizeni vizuri, karari hii ndiyo msingi ambao umewezesha au umepelekezea Baraza la Sunna Tanzania BASUTA lisitangaze mwezi wa Afghanistan na Mali na Niger. Karari inasema wa dauratuhu thalitha, kikao chake cha tatu kingine, allati uqidat fi Amman, kilichofanyika katika mji wa Amman, Jordan mwaka 1986, yani miaka miwili mfululizo, suala la matumizi au msaada wa elimu ya falaki, astronomy, kusaidia uonekanaji wa mwezi lilizungumzwa vikao viwili mfululizo vya Majmaul Fiqh al-Islami, kikao cha Jidda mwaka 1985 na kikao cha Amman, Jordan mwaka 1986, walati qarara fiha, katika vikao hivyo azimio likawa hivi: awalan, kwanza, idha thabatat ru'ya fi baladin, pakithibiti kuonekana mwezi katika baladi. Baladi ni nchi, sio lazima iwe nchi ya kijiografia. Baladi zamani ilikuwa kama vile Sham, kama Iraq, kama Khurasan, kama Masri, ndio ilikuwa inaitwa balad. Leo baladi imegeuzwa kuwa ni hizi nchi, mipaka ya kijiografia tuliogawanywa na wakoloni. Haikuwa baladi hiyo zamani. Baladi ilikuwa kwa upana sana. Kwa mfano Iraq, eneo la Iraq nzima lilikuwa inahusu Iraq yenyewe, Kuwaiti, Qatar, sijui zote zilikuwa zinaitwa Iraq. Ukisema Sham ilikuwa inahusu Syria, Lebanoni, unaona, na maeneo yaliyoko Jordan yenyewe na hata Palestina, hata ilikuwa inaitwa Sham. Sasa karari inasema idha thabatat ru'ya, panapothibiti mwandamo wa mwezi, fi baladin, katika eneo lolote lile, wajaba ala almuslimina iltizami biha, panawajibikiwa. Limetumika tamko wajaba kwa maana kwamba ni lazima, ala almuslimina, kwa Waislamu wote wa dunia nzima, aliltizamu biha, kulazimikiwa na muonekano huo wa mwezi uliotokea katika eneo lolote duniani. Wala ibrata liikhtilafi almatali'i, na hapazingatiwi tena kutofautiana kwa matokeo ya nini, ya jua. Matula huwa ni ya shams, hakuna matula ilqamar, kuna matula ya shams. Sasa kutofautiana na kuchomoza au kuzama jua hapazingatiwi tena ikiwa mwezi imethibitika umeandama katika nchi yoyote, katika eneo lolote. Na kwa nini wanasema hivyo? Liumumi lkhitabi bilamri bisawmi waliftar, kwa sababu ya amri ya kuamrisha Waislamu wafunge, sumu liruyatihi, na amri ya kuamrisha Waislamu wafungue, waftiru liruyatihi. Hiyo ni umumi lkhitab, ni khitab ama ni tamko, ni agizo, ni amri iliyotolewa kwa Waislamu wote.
Hii habari ya kwamba sisi bwana ni Waislamu mpaka tuone mwezi hapa chini ya minazi yetu au chini ya kilima ni habari ambayo haizingatiwi na wanachuoni wa zama zile na wanachuoni wa leo. La ibrata liikhtilafi almatali'i. Hiyo ndio kauli aljumhur. Watakuwepo wanaosema sisi tutazingatia tofauti ya kuzama na kuchomoza kwa jua. Hawa wapo kila zama, hawajaondoka zama zote, lakini kauli aljumhur, kauli ya pote kubwa la wanaochuoni wa fiqhi ni kwamba la ibrata liikhtilafi almatali. Hii ndio hoja ya kwanza walioitumia kwenye karari hizo mbili za Majma al-Fiqh al-Islami. Kwanza, idha thabatat ruya, mwezi ukithibiti mahala popote, wajaba ala almuslimina altizami biha, Waislamu wanalazimikiwa mahala popote waweze kufunga au kufungua kama ni mwezi wa kufungua. Thaniyan, tamko lao la pili la Majma al-Fiqh likasema yajibu li'timad ala ruya, inawajibikiwa watu wategemee kuonekana mwezi kwa jicho. Yani kisheria mwezi lazima uonwe kwa jicho, sio kwa kutumia vyombo tu. Na hii habari kwamba vyombo vipo sasa haina shida. Vyombo peke yake, nini hukumu ya vyombo? Vyombo na utaalamu ukaelezwa kwenye karari hii. Yajibu li'timad ala ruya, inawajibikiwa kutegemea kuonekana kwa jicho mwezi. Wayustaanu, pigia mstari pale, wayustaanu bilhisabi alfalaki walmarasid, na paombwe usaidizi na pana ruhusiwa, isti'ana ni msaada, inaruhusiwa kupata msaada bilhisabi alfalaki, kwa mahesabu ya elimu ya watu wa falaki, anga za juu, walmarasidi, na zana za kutazamia, mateleskopu hayo. Inawezekana ukapatikana msaada ili kuwapa mwelekeo watu kwamba mwezi unaweza ukaonekana au usionekane. Kwa hiyo hisabu alfalaki inazingatiwa, lakini kal isti'ana, kama vile msaada tu wa kusaidia watu waone kwa jicho, lakini ikaelezwa tena wa muraatu lil ahadithi nabawiyya wal haqaiq al ilmiyya, na lazima pachungwe hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sumu liruyatihi, hiyo ni amri ya kwamba watu wauone kwa macho, waftiru liruyatihi, pia wafungue kwa kuona, wal haqaiq alilmiya, na haki au hakika za kielimu, kwa maana elimu kama hii ya falaki nayo ichungwe pia, isije kwamba mtu akakurupuka tu kwamba chombo changu kimeona mwezi, kumbe hapana. Hii karari ya pili. Karari ya tatu ikasema wa mimma yanbaghi, na linalotakikana, alla yaktalifa fihi dharuratu liqtimad ala ruya, yani isipatikane watu kuacha suala la kutazama mwezi, walistinasi bilhisabi alfalaki waqtimad almarasudi tatbikan linususi walmuraat alhaqaiq alilmiya, kwamba watu waache kutazama eti warudi kuangalia hesabu za falaki peke yake, na hili litakuwa wameacha linusus ya nususi shar'iyya, wameacha nasi za kisheria, wa muraati lilhaqaiq alilmiya, na wameacha kuchunga haki za kiilmu, wa iktibaran lianna ruyatu albasariya, na kuzingatiwa kwamba kutazama kwa jicho tariqatu lilithbati, ndiyo njia ya kisheria ya kuthibitisha mwezi, wa istinadan ila alhisabat alfalakiya athabita, na kutegemea hesabu za watu wa falaki zitakazothibiti, atadqiqi sadira anil marafiqi walhayati waljihati almutakhassisa, ziwe ni za kweli zinazotoka katika hayat, kamati za mwangalizi wa mwezi, tena zilizo maalum za watu wa ilmu hiyo. Wadhalika iltizaman binafsi qarar majma al-fiqh al-islami dawli, na hivyo na huku ni kulazimikiwa kwa tamko la kongamano la wanachuoni wa fiqhi wa Kiislamu ulimwenguni, almusharu ilaihi, ambalo tumelizungumza hapo juu kwamba mwezi uone kwa jicho, lakini inaweza ikatumika hesabu ya watu wa falaki, yani vyombo vya kuangalizia, misdaqan liqauli llahi taala, kwa kuthibitisha maneno ya Mwenyezi Mungu aliyosema, huwa alladhi ja'ala shamsa dhiyaa, yeye Allah ndio aliyefanya jua kuwa ni taa inayoangaza, walqamara nura, na mwezi ni wenye kuakisi tu mwangaza wa jua, waqaddarahu manazila, na akaukadiria vituo huo mwezi, litaalamu adada sinina walhisab, ili mpate kujua idadi ya miaka na hesabu pia. Ma khalaqa Allahu dhalika, Mwenyezi Mungu hakuumba mwezi na jua na maumbile mengine illa bilhaqi, Isipokuwa ni kwa ajili ya haki. Yufassilu alayati liqaumin ya'lamun, hivyo ndivyo Allah anavyofafanua hizi aya kwa kaumu za watu wanaojua. Suratu Yunus aya ya 5. Kwa hivyo basi, fatakallama subhanahu wa ta'ala anil ilmi, hapa Mwenyezi Mungu aya hii anazungumzia kuhusu elimu, elimu ya masuala ya anga za juu, alladhi kad yahsul biruya, ambayo inaweza ikasaidia ikapelekezea watu wakauona mwezi. Wakad yahsul bilhisabi alintidhamu harakati alkawakib wanujum, na inawezekana muonekano wa mwezi ukasaidiwa kwa kuangalia nidhamu ya mienendo ya sayari na nyota, na mwezi pia ni katika lisayari. Wifka ma arada Allahu subhanahu wa ta'ala min intidhami muhkami lihadha alkaun, kama vile alivyotaka Mwenyezi Mungu kwenye nidhamu inayotawala ulimwengu huu. Kwa hiyo huwezi ukapuuza suala la elimu ya anga za juu inaposema kwamba hapa hakuna uwezekano wa mwezi kuandama, halafu ikatokea watu huko Afghanistan, huko Mali, huko Niger wakasema mwezi umeandama, kwa sababu tarehe waliosema mwezi umeandama ilikuwa ni tarehe ambayo kwa mujibu wa elimu ya falak, ya astronomy, ya anga za juu, kulikuwa hakuna uwezekano wa mwezi huo kuonekana. Ndio maana ukaona nchi nyingine wakasema hata kama hawajauona wanakamilisha 30. Kwa hiyo mbali na kutazama mwandamo wa mwezi kwa macho ya kibinadamu, maulama wamekubaliana pia kutafuta msaada wa wataalamu wa elimu ya anga za juu, yani astronomy, katika zoezi zima la kutazama mwezi mwandamo. Sasa wale ambao wanadhani tukisikia kwenye mitandao tu kwamba bwana kwenye mtandao wamesema mwezi umeandama, kwa hiyo sisi tunakurupuka kutangazia Waislamu fungeni au fungueni, watakuwa hawaelewi haya tunayozungumza, na unapokuwa huwezi kuelewa jambo unalozungumza, basi utakuwa unabisha tu kwa sababu ya ubishi. Sisi tulizingatia hoja hiyo kwamba hakukuwa na uwezekano wa mwezi kuandama popote duniani, na Al-Akhi Sherali tutamuomba atakuja kufungua maiki yake atueleze, na mimi nitaweka sauti hapa ya juu, itakuwa mnasikilizana kama mnavyonisikia mimi, ni namna gani mwezi Afghanistan na Mali haukuweza kufanya nini, kuzingatiwa, pamoja na taarifa kwamba Talibani, dola ya Kiislamu, Mali huko Niger kuna Waislamu wengi, lakini haikuzingatiwa mwandamo huo, na Basuta haikutoa taarifa hizo ambazo leo watu wanatuzodomoa kwamba haya, mnadhani nyie mwezi wa kimataifa mbona umeandama Afghanistan, mbona Mali, mbona Niger mkutangaza? Basi haya mambo hayapo hivyo, na mitandao mnaijua inavyozua. Huwezi ukapewa tu taarifa mtandaoni kwamba mwezi umeandama na wewe unatangazia watu, utakuwa ni mtu ambaye hutumii busara. Kwa hapa tulipofika, Al-Akhi Sharal Ibn Hussein Sherali, falyatafadhal mashkuran, utuelezee hali ilivyokuwa huko Afghanistan, hali ilivyokuwa pale Mali na Niger, kwamba mwezi kwao ilikuwa unawezekana kuonekana au hauwezekani, kwa sababu karari ya Majma al-Fiqh al-Islami inasema inabidi yustaanu bilhisabi al-falaki, pasaidiwe kwa hesabu ya elimu ya watu anga za juu ili kuelekeza. Yani inakuwa kama vile ni elekezi, ni jambo la kuelekeza kwamba mwezi unawezekana au hauwezekani. Na kuomba Al-Akhi Sharal, tafadhal mashkura, hebu tupanue hapo angalau tumie kwenye dakika 15 20 hivi, tafadhal.
Naam. Sijui kama unanipata shekhe wangu Sheikh Muhammad Isa.
Wanakupata wote, wanakupata wote. Al-Akhi Yahya, si mnampata huko? Naam, naam.
Barakallahu fikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Amma ba'd, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ni kushukuru sana Sheikh Muhammad Isa pamoja na Kishki TV kwa kutupatia fursa hii adhimu, fursa ambayo kwa hakika lazima tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimekufuatilia toka mwanzo na katikati kidogo palikuwa pana katika, sijui kama na mimi nitakuwa na katika, nikikatika nitakuomba Sheikh Muhammad Isa uniambie nirejee.
Sahihi.
Umenipa dakika 15 na mimi inshallah Nitazitumia dakika 15 au chini ya dakika 15.
Mashaallah.
Ndugu zangu Waislamu mnaotusikiliza, kwa hakika jambo hili kalieleza vizuri sana shekhe wangu, na mimi sina hadhi ya kuweka sherehe katika aliyoyasema. Sina hadhi hiyo kwa sababu yeye ni shekhe na mimi si shekhe. Alhamdulillah, ametupa aya, shekhe wetu ametusomea aya kutoka katika Qur'ani tukufu ambayo inaeleza kuhusiana na mienendo ya mwezi na jua. Katika hii aya ambayo kaisoma mwishoni, aya katika suratu Yunus aya ya 5, nitamuomba tena baadaye aje aifafanue vizuri, kwa sababu si lahiki yake mimi kuifafanua vizuri, lakini niseme tu katika aya hiyo kuna maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walladhi ja'ala ash-shamsa dhiya'an wal-qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinin wal-hisab. Mimi hapa nataka uchoree mstari neno lita'lamu adada as-sinin wal-hisab. Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea jua na akatuwekea mwezi, kisha mwezi akauwekea vituo, walqamara nura waqaddarahu manazila. Allah akakadiria huo mwezi akauwekea vituo. Kila siku mwezi una kituo chake, bali wataalamu wanatuambia kila masaa 4 mwezi unabadilika kutoka kwenye hali fulani kwenda kwenye hali fulani. Haitegemei wewe duniani una tarehe ipi au uko saa ipi au uko katika bara lipi. Mwezi ni mmoja, dunia ni moja na jua ni moja kwa dunia yetu hii ambayo tunaenda nayo. Haiwezekani abadan, haitowezekana mwezi huu tulionao tunaoona ukawa katika vituo viwili ndani ya siku moja. Aya hii itakuwa wewe unasema mambo ambayo aya haikuyasema. Aya inasema waqaddarahu manazila, Mungu ameukadiria, ameuwekea vituo huo mwezi, halafu akaweka na sababu yake. Kwa nini kaweka vituo? Huo mwezi umewekewa vituo kwa nini? Ameuwekea vituo litaalamu adada sinin, ili nyie wanadamu muweze kupata kujua idadi ya miaka. Na idadi ya miaka inapatikana kwanza kwa kupata mwezi, mwezi mmoja, miwili, miezi 12, mwaka mmoja. Kama huna uwezo wa kupata mwezi mmoja, basi hiyo miaka huwezi kuijua. Sasa Mungu katuwekea, Allah subhanahu wa ta'ala katuwekea mwezi, kisha ukawekewa vituo mbalimbali vya kila siku. Mwezi ukahama katika kituo kimoja kwenda kituo kingine, sababu maalum. Mungu anatuambia litaalamu adada sinin wal hisab. Hapo nilikuwa nataka shekhe akirudi aweze kupita tena atufikishe vizuri. Sasa mimi kazi yangu kwa Allah, Allah alivyonijalia kwa elimu hii ambayo tumepewa ni kupitia hizi taarifa. Tunaposema mwezi umeandama, huwa maana yake ni nini? Mwezi umeandama maana yake ni kwamba mwezi umemaliza duru ya mwezi uliopita, ukakamilisha duru. Baada ya kukamilisha duru, kisha mwezi unaanza duru ya mwezi mwingine. Mathalan, mwezi wa Ramadhani duru yake inapokwisha, sasa duru inayofuatia ni duru ya Shawwal, mzunguko wa kuizunguka dunia katika huo mwezi unaoitwa Shawwal. Sasa ili mwezi uonekane, sote wanadamu, hili halina haja ya kwenda shule wala kusoma vitabuni, ni kwamba ili mwezi uandame uonekane, ni lazima au ni sharti mwezi ubaki angani baada ya jua kuzama. Hilo la kwanza. Pili, Baada ya kuzama kwa jua kuwepo muda wa kutosha ili kiza kipatikane kutokana na miale ya mwezi wakati wa magharibi, ili miale ile ipige kwenye juu kwenye mwezi, sisi tuone kale kakipande kadogo kahilali ambako nako kanatajwa katika Suratul Baqara aya ya 189 pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema yasalunaka anil ahilla, wanakuuliza Muhammad kuhusiana na hii miandamo, mara unakuwa mdogo sana, mara unakuwa mkubwa, kisha unapotea, mara tena unatokeza. Wanakuuliza kuhusu hii miandamo. Qul, waambie wewe Muhammad, hiya mawaqitu linnasi, hiyo miandamo ni vipimo vya nyakati kwa ajili ya watu, walhaji, na kwa ajili ya ibada ya hija na kama Ramadhani na hivi. Sasa Allah akatuwekea chombo cha kutupatia nyakati, tena wanadamu wote, sio Waislamu. Hii aya haikusema tumewekewa mwezi au hii miandamo ni kwa ajili ya Waislamu. Hapana, miandamo ni kwa ajili ya watu, na miandamo hiyo itupatie nyakati. Sasa mwezi ni sharti ubaki juu angani baada ya kuzama kwa jua, kisha ndio tutasema hapo mwezi umeonekana au mwezi umeandama au tunasema hilali mpya imedhihiri. Sasa tuliposikia taarifa kutoka Afghanistan kwamba mwezi umeandama tarehe 30 siku ya Jumamosi mwezi Aprili, ilikuwa muafaka na siku ya 29 Ramadhani. Kama alivyosema shekhe, ilibidi tutafute, kwa sababu hatuna watu kule ambao wanatuwakilisha, kuweza kujua uhakika wa taarifa zile. Lakini mwezi si mali ya Basuta wala si mali ya BAKWATA wala si mali ya watu wa Tanzania au wa Kenya. Hapana, mwezi ni mali au ni chombo kwa ajili ya wanadamu wote, na chombo hiki kinatumika na wanadamu wote. Hatuna haja ya kuingia huko. Turudi tu katika jambo la huu mwezi huko Afghanistan. Tukaenda kuingia kuangalia, je, hali ya mwezi, hivyo vituo ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anavisema huko Afghanistan, jioni yake, jioni magharibi ya Afghanistan kulikuwa na hali gani? Hali tuliyoikuta ni kama ifuatavyo. Tumechukua miji michache kwa sababu ya muda, tumechukua miji minne na hizi taarifa tuliziweka katika mitandao mbalimbali. Tumechukua mji wa Kabul, mji mkuu wa Afghanistan. Tumechukua mji mwingine Mazari Sharif, na tumechukua mji mwingine Herat, na tumechukua mji mwingine Kandahar. Na hii miji ni maarufu, ndio maana tumependelea kuichukua. Hii miji imekuwa ikitajwa tajwa sana katika taarifa za habari. Sasa tuanze na huu mji wa Mazari Sharif. Sheikh Mohamed, tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Haya, Mazari Sharif siku ya tarehe 30 Aprili, mwezi ulizama katika mji wa Mazari Sharif huko Afghanistan saa 12 na dakika 26 saa za Afghanistan, saa 12 na dakika 26 mwezi ukawa umezama. Kisha jua likafuatia baada ya kuzama kwa jua, jua likazama baada ya mwezi, na jua likazama kwa saa 12 na dakika 48. Maana yake ni kwamba jua lilichelewa, mwezi ulitangulia kuzama kwa dakika 22, mwezi umepotea kabisa kwa dakika 22, jua bado liko angani, kisha na jua likazama. Hiyo ni Mazari Sharif. Twende Herat. Herat mwezi ulizama saa 12 na dakika 43 Saa za magharibi huko Afghanistan, saa 12 na dakika 43, na jua likazama likafuatia baadaye saa 1 na dakika 4. Angalia, nchi moja, nchi ni moja, mida ya kuzama kwa jua na mwezi vinatofautiana. Ndio maana tumeweka takwimu hizi ili isije ikaonekana tunazungumzia mji mmoja au eneo moja, na ni Afghanistani nzima. Kama tungelikuwa na muda tungesema mpaka vijiji vilivyoko huko Afghanistan mwezi na jua vilizama kwa wakati gani. Herat mwezi ulizama saa 12 dakika 43, baada ya dakika 21 jua ndio likazama saa 1 na dakika 4. Katika mji mkuu wa Afghanistan Kabul, mwezi umezama saa 12 na dakika 14. Baada ya dakika 22 kuzama kwa mwezi ndipo jua likazama kwa saa 12 na dakika 36. Mwezi umezama saa 12 dakika 14, ukapita muda wa dakika 22, kisha jua likazama kwa saa 12 na dakika 36. Haya, twende Kandahar haraka haraka. Kandahar mwezi ulizama saa 12 na dakika 25, kisha kukapita baada ya 21 jua bado liko juu angani, kisha ndiyo jua likazama kwa muda wa saa 12 na dakika 46.
Sahihi.
Kwa ujumla, kwa nchi ya Afghanistani nzima, kwa takwimu tulizozipata, mwezi ulitangulia kuzama kabla ya jua kwa dakika kuanzia 21 mpaka 24, dakika 21 mpaka dakika 24 kwa nchi ya Afghanistan. Swali tu hapa tu kabla hatujaendelea mbele, mimi nimuulize Sheikh Mohamed Isa, hivi mwezi umezama, haupo tena angani, tena ikachukua muda wa dakika 22, jua bado liko angani, kisha jua likazama baadaye. Kweli kuna mtu ambaye yuko sawasawa anaweza akatutamkia hadharani kwamba kaona mwezi mwandamo? Jibu ni wazi kabisa, haiwezekani kwa nchi ya Afghanistan kwa siku ya tarehe 30 Jumamosi sawa na Ramadhani 29 mwezi kuwa uliandama. Kwa hiyo hiyo ndiyo hali ya kwanza ya nchi ya Afghanistan, ndipo ilipowafanya wanawazuoni wa Baraza la Sunna Tanzania wakaona hizi si taarifa sahihi, kwa sababu haiwezekani jua kubaki angani mwezi umeshazama, halafu atokee mtu akasema kwamba mwezi umeandama. Hatusemi kwamba ni waongo, wala hatusemi kwamba serikali hiyo imetangaza jambo la uongo. Hapana, tunachokisema kama wataalamu wanavyosema, sisi tunanukuu maneno yao, wameona kitu kinachofanana na muandamo wa mwezi, wameona kitu ambacho kinafanana na muandamo wa mwezi, na hili limekwisha thibiti hata wakati wa masahaba, hata wakati wa masahaba. Hata leo sote tunafahamu anga letu limejaa vyombo chungu mzima vya kitafiti, vya kijasusi na vinginevyo kama hivyo, bali hata kuna sayari zingine zinaweza zikajitokeza kuonyesha aina hiyo. Kwa hiyo hata mawingu kunaweza kukawa kajiwingu kadogo sana kamejikunja kiasi, watu wakakatazama kembamba, wakadhani ni mwandamo, na baada ya dakika chache wingu lile likapotea. Kasema, si unaona bwana, huu ni mwezi wa siku ya kwanza, si unaona umepotea. Kwa hiyo ili tupate uhakika, takwimu hizi zinasaidia macho. Macho yanaweza kudanganywa na kile utakachokiona ukadhani umeona mwandamo, kwa hakika huwa sio mwandamo. Ili macho yasaidiwe, kwa mujibu wa karari aliyosoma Shekhe Muhammad Isa, ni kwamba tangazo hilo litakalolitoa la kuonwa kwa mwandamo tutaliangalia na taaluma, ulichokiona kweli ni mwandamo? Kwa taarifa hii, kwa takwimu hii ambayo haiwezi ikapingwa, takwimu hii hakuna ambaye anaweza kuthubutu kuipinga.
Takwimu hii inakataa yenyewe, inakataa kwamba Afghanistan ilikuwa ni muhali kuona mwezi mwandamo siku ya Jumamosi magharibi yao, kwa sababu mwezi ulikuwa umekwisha ingia katika ufuq, yani umekwisha zama, umefanya ghurubu, umekwisha zama mwezi na jua bado limebaki angani. Haraka haraka, kwa sababu muda unakwenda, niende katika nchi ya Niger. Shekhe kataja vizuri, alhamdulillah, barakallahu fik. Niger au Niger kwa Kiswahili tunasema Niger, lakini kwa lugha zao wanasema Niger. Niger ni nchi ambayo iko Afrika ya Magharibi. Inapakana na Senegali, inapakana na Mali. Katika nchi ya Niger, Shekhe, tupo pamoja?
Tuko pamoja. Tupo pamoja.
Haya, katika nchi ya Niger tumechukua miji mitatu. Miji mitatu, tumechukua mji mkuu Niamey, kisha tumechukua mji mwingine Agadez na tumechukua mji mwingine Ayorou. Hii miji mitatu ni miji mikubwa. Tuanze na mji wa Agadez. Agadez, mji huu uko katika nchi ya Niger. Mwezi siku hiyo ya tarehe 30 mwezi umezama saa 12 na dakika 37, saa 12 na dakika 37, na jua. Hello,
Endelea, endelea.
kuna mtu anaingilia, kwa hiyo naomba mafundi mitambo wamzuie ili wengine waweze kusikia na tuweze kupata kile ambacho tumekusudia.
Naam, endelea, watamshughulikia.
Ala kuli hali, nafikiri hilo litafanyika. Agadez mwezi ulizama saa 12 na dakika 37 saa za Niger, magharibi ya huko ndiyo mwezi ulizama, haukuwa tena ukionekana. Kisha jua likawa limebaki angani kwa muda wa dakika 10, bado jua liko juu. Kisha jua likaja kuzama saa 12 na dakika 47. Mwezi umezama saa 12 na dakika 37, kisha jua likaja kuzama baadaye saa 12 na dakika 47, dakika 10 nzima bado jua liko juu, mwezi umekwisha zama. Haya, tuende katika mji unaoitwa Ayorou. Ayorou ni mji ambao uko katika hiyo nchi ya Niger. Wenyewe mwezi ulizama siku hiyo ya tarehe 30 Jumamosi, magharibi yao ulizama saa 1 na dakika 4. Angalia ile ya kwanza Agadez. Agadez mwezi ulizama saa 12 na dakika 37. Hii Ayorou mwezi ulizama saa 1 na dakika 4. Kisha pakapita dakika 9, jua bado linawaka na linaonekana. Kama hujaswali la asri ungeliweza hata kuswali la asri kama umepitiwa, kama ulikuwa safarini au ulikuwa umeshikika na baadhi ya mambo, dakika 9 zingelikuweza ukaweza kuswali siku hiyo, kwa sababu jua bado lilikuwa liko juu, na jua likazama saa 1 na dakika 13, dakika 9 baada ya mwezi kuzama. Haya, tunaenda mji mkuu wa Niamey, Niger. Mji mkuu wao unaitwa Niamey. Niamey mwezi ulizama, haukuonekana tena siku ya Jumamosi saa 12 na dakika 58. Kisha jua likabakia angani wakati mwezi umekusha zama, na jua likaja kuzama baadaye saa 1 na dakika 6, dakika 8 baada ya kuzama kwa jua. Haiyumkin kabisa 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 mtu yoyote akatuambia kwamba katika hii nchi ya Niger ameuona mwandamo, kwa maana ya kwamba mwezi ulibaki juu baada ya jua kuzama kwa dakika zaidi ya 12 mpaka 15, kwa sababu kiwango cha mwisho kabisa ambacho wataalamu wanasema ni kuanzia dakika 11 12, hapo ndio kipindi ambacho Kilichovunja rekodi kwa mwezi kubakia angani dakika 10 na kitu. Sasa mwezi wenyewe ulikuwa umeshazama. Atakuja nani kutuambia kwamba baada ya jua kuzama au baada ya mwezi kuzama jua liko angani, kisha jua likaja likazama baadaye kwa muda wa dakika 8 au 9 au 10, halafu tuambie mwezi umeandama? Taarifa hizi walivyozipata mashekhe zetu na walivyopata hizi takwimu, takwimu ambazo haziwezi zikapingika, takwimu ambazo ndio zinatupatia nyakati za swala. Sisi nyakati zetu za swala zote zinaletwa na wataalamu wa astronomia. Nyakati zetu zote za kufuturu, utasikia leo Dar es Salaam tumepunguza dakika 2, tutafungua dakika 2 kuliko zile za jana. Jana tulikuwa tunafungua mathalan saa 12 na dakika 15, leo tutafungua saa 12 na dakika 13. Hakuna anayepinga, hakuna Muislamu yoyote ambaye anakwenda kumuuliza muadhin au imamu, kwa nini leo mmetupunguzia dakika 2? Hatuulizi, kwa sababu hii ni taaluma. Taaluma ya mwezi na jua ipo, na Mungu hawezi kutuwekea vitu hivi halafu tusivijue. Itakuwa faida gani? Mungu anatuwekea vitu vya kutusaidia sisi kupata idadi ya miaka na miezi, halafu huo mwezi wenyewe tusiwe tunaofahamu. Huo mwezi wenyewe utuletee mkanganyiko, hawa wameuona, hawa hawakuona, hawa wameandama, hawa bado huko katika mzunguko wa mwezi jana. Ni mambo ya kusikitisha sana, ya kusikitisha sana, watu ambao Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imekuja kutuwekea vitu ambavyo vinatakiwa vitusaidie kwa ajili ya kupata nyakati za swala, nyakati za ibada mbalimbali, nyakati za hija, nyakati za somo. Halafu kilicholetwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kiwe hakifahamiki, kiwe kina mkanganyiko, wakati kalenda ya mwanadamu iliyotungwa na mwanadamu hii inayoitwa Gregorian calendar ni kalenda ambayo huwezi ukasikia kuna tofauti. Ukisikia tarehe 25 Disemba ni ulimwengu mzima tarehe 25 Disemba. Ukisikia mwaka mpya Januari tarehe 1 ni ulimwengu mzima mwaka mpya tarehe 1. Iweje ndugu yangu naye nisikiliza, tuwekewe kalenda na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuwekewe chombo na Allah Subhanahu wa Ta'ala, halafu chombo hicho tusikijue, la kwanza. La pili, hata tukikijua kituletee mgogoro, hawa wanafunga, hawa wanafungua. Inashangaza sana, inasikitisha kwa hakika. Lakini tuyaache hayo, tuingie katika mji wa Mali. Shekhe, upo mtandaoni?
Nipo. Nipo.
Sheikh Muhammad?
Naam, nipo, endelea.
Endelea shekhe, tunakusikia, endelea.
Haya. Tunakwenda katika mji wa Mali ambako ndiko nako kulikuwa kuna taarifa za kwamba kumeandamwa mwezi au kumeonwa mwandamo wa mwezi. Tutachukua miji miwili katika nchi ya Mali. Mji wa kwanza ni mji mkuu Bamako ambao tulikwisha toa taarifa zake, lakini hapa kwa mahsusi tutaendelea kuzitoa. Kisha tumepata mji mwingine kwa mchana wa leo, jioni ya leo tumepata mji wa Mopti, Mopti, M-O-P-T-I. Huu ni mji mwingine ambao mji mkubwa katika baadhi ya miji ya nchini Mali. Hapo Mopti, mwezi tarehe 30 ya April mwezi ulizama saa 12 na dakika 25. Mwezi ukawa umezama na ukawa hauonekani tena, na baada ya dakika 8 kupita jua bado liko angani, jua likafuatia likazama kwa saa 12 na dakika 33, dakika 8 baada ya kuzama kwa jua. Kisha twende kwenye mji wa Bamako ambao ni ndio mji mkuu wa nchi ya Mali. Mwezi ulizama saa 12 na dakika 39 saa za huko nchini Mali, saa 12 na dakika 39. Baada ya dakika 7 Jua ndio likazama baada ya dakika 7, jua likazama, kwa maana ya kwamba jua lilizama saa 12 na dakika 46, dakika 7 baada ya kuzama kwa jua. Kwa hiyo ndugu zangu mnaonisikiliza, waheshimiwa wote mnaonisikiliza, nchi ya Mali mwezi ulizama kati ya dakika 7 mpaka 9, mwezi ulizama kati ya dakika 7 mpaka dakika 9 kabla ya jua kuzama. Niger mwezi ulizama kati ya dakika 8, 9 na 10 kabla ya jua kuzama. Afghanistan ambako ndiko tulianza, ni kwamba mwezi ulizama dakika 21 mpaka dakika 22 mpaka dakika 24, kati ya dakika 21 mpaka dakika 24 ndiyo jua likazama. Ala kuli hali tulitoa vile vile mwenendo kutoka mashariki ya mbali Auckland, New Zealand mpaka magharibi ya mbali, tukachukua miji fulani fulani kwa siku ya tarehe 30 mwezi kutokea mashariki ya mbali Auckland, New Zealand mpaka San Francisco, Marekani, mwezi ulitangulia kuzama kabla ya jua. Auckland dakika 17, Sydney dakika 16, Kuala Lumpur Malaysia dakika 20, Lahore Pakistan dakika 21, Mumbai India dakika 19, Makkah al-Mukarrama dakika 15, Dar es Salaam dakika 11, mwezi ulizama dakika 11 kisha ndiyo likafuatia jua. Mwanza vile vile dakika 11 mwezi ulizama kisha likafuatia jua. Kano Nigeria mwezi ulizama dakika 9 kisha likafuatia jua. Bamako tumesema na jana tulitangaza dakika 7 mwezi ulizama kisha jua likafuatia. New York ambayo ni Marekani, mashariki ya Marekani, jua na mwezi vilizama takriban pamoja, yaani jua na mwezi mwezi ulizama saa 1 za usiku na dakika 52, wakati jua lilizama saa 1 na dakika 50, dakika 2 tu, yani jua limezama kisha mwezi ukafuatia. Ukitizama hizi takwimu hizi utaona kutoka mashariki ya mbali dakika zilikuwa zinapungua 17, 16, ingawa 20, 21 ya Kuala Lumpur na Lahore ni kwa sababu wao wako juu zaidi, kisha 19 Mumbai, kisha 15 Maka, kisha 11 Dar es Salaam, kisha dakika 11 Mwanza, kisha Kano Nigeria dakika 9, kisha Bamako dakika 7, kisha New York dakika 2 tu ndio mwezi ulibaki angani baada ya jua tu kuzama, yani kwa dakika 2. Kwa ujumla sasa, ukitizama takwimu hizi haiyumkini wala haiwi rahisi kwa mwezi kuwa umewandama siku ya tarehe 30, siku ya Jumamosi, kutoka mashariki ya ulimwengu mpaka magharibi ya ulimwengu. Hiyo ndio sababu ya kwanza mashehe zetu wakakataa taarifa ya mwandamo. Lakini sababu ya pili ambayo mashehe waliipata kutoka kwa wataalamu kisha wakatumia utaalamu huo kukataa taarifa za Afghanistan na Niger pamoja na Mali ni kwamba jua lilipatwa, kulikuwa na sun eclipse, kupatwa kwa jua, na tukio hili lilitokea au lilionwa na watu walioko magharibi ya ulimwengu wetu. Watu wa mashariki yetu ni huko New Zealand, Australia, China. Hawa ni watu wa mashariki. Mashariki ya kati ndio hiyo Arabuni na kwingineko, kisha Afrika. Magharibi ya dunia ni huko Marekani ya kaskazini na Marekani ya kusini. Sasa walioona tukio la kupatwa kwa jua lilikuwa limetukia katika nchi ya Chile.
Nchi ya Chile. Huko jua na mwezi vilizama wakati mmoja, kwa sababu panapopatikana kupatwa kwa jua ni kwamba jua na mwezi vinakuwa katika mstari mmoja, na hiyo ndio magharibi ya ulimwengu. Sasa ikiwa magharibi ya ulimwengu jua na mwezi vimezama pamoja, huyu mtu wa mashariki wa Afghanistan yeye aliwezaje kupata mwezi wake ubaki angani jua liwe limezama? Hakuna, hawezi akapatikana mtu wa aina hiyo. Bado tunasema hawa waliotoa taarifa hatuwezi kuwaita waongo. Hili naomba niliendelee kulikariri. Hatuwezi kusema wametudanganya. Hapana, watu waliotoa taarifa waliona vitu vyenye kufanana na mwandamo, na hili si jambo geni katika historia ya Uislamu wala katika historia ya wanadamu.
Naam. Naam.
Jambo la kuona kitu kinachofanana kinafanana na mwandamo, hili ni jambo ambalo limetokea mara nyingi.
Naam.
Sababu nyingine ni kwamba ule mkusanyiko wa jua, mwezi na dunia kuwa katika mstari mmoja, ile siku ya 29, ile siku ya 29 ilitokea siku ya Jumamosi muafaka na tarehe 30 ya Aprili, siku ya 29 Ramadhani ndiyo siku ambayo kulikuwa na muafaka wa jua na mwezi na dunia kuwa katika mstari mmoja. Maana yake ni kwamba sasa duru ile ya Ramadhani inafikia kituo chake cha mwisho siku ya Jumamosi, lakini haukuweza kuandama siku hiyo. Kwa hiyo kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio inashika sasa, inashika uongozi kwamba pasipoonekana mwezi 29 kamilisheni 30, ndipo tukakamilisha jana siku ya 30 Ramadhani, na leo alhamdulillah tukaweza
Imesima. Imesima.
kusali au kusherehekea Idi, na umethibiti mwandamo, na umethibiti. Na lingine katika hili swala la mwandamo ni kwamba lau kama tujalie sasa, lau kama tujalie mwezi mwandamo ulionekana Afghanistan, basi kwa elimu ya mzunguko wa mwezi nchi zote zilizo magharibi ya Afghanistan mwandamo ulipaswa uonekane. Nirudie nukta hiyo. Ikiwa tujalie kwamba kweli Afghanistani mwandamo ulionekana siku ya Jumamosi magharibi yao, basi magharibi zote za nchi za magharibi ya Afghanistan, kwa maana ya kwamba Iraq, Syria, Misri, nchi zote hizo ziko magharibi ya Afghanistan, zote zilitakiwa kama kungelikuwa hali za hewa ziko vizuri, zingeliweza kuona mwandamo. Lakini kutokea Afghanistan kuja mpaka Afrika nzima kwenda mpaka Marekani hakukuwa na taarifa ya mwandamo, mbali ile ya Mali na Niger ambayo nayo tumeonyesha udhaifu wake wa kukubalika kwake huko kulikoonwa kitu kinachoitwa mwandamo katika nchi za Mali na Niger. Bali na Niger na Mali, kama tukijalia kwamba huo mwandamo ulikuwa ni sahihi, basi Marekani kwao ndio ingelikuwa rahisi kabisa kuona mwandamo, lakini hata Marekani hakuna hata eneo moja ambalo limeweza kuona mwandamo.
Barakallahu fi.
Lakini nukta nyingine ya kuthibitisha kwamba mwandamo wa Afghanistan na mwandamo wa Mali na Niger haukuwa sahihi kwa mujibu wa taaluma ni kwamba siku iliyofuatia ambayo ni jana, nchi zote mashariki ya Afghanistan wangeliona mwandamo, na nchi zote mashariki ya Niger na Mali wangeona mwandamo, kitu ambacho hakikuonekana isipokuwa ni nchi kama ya Arabuni.
Barakallahu fi. Ulipochomeka hapa ndio ikazimika. Ulipochomeka hapa ndio ikazimika. Shukran.
Mimi kufikia hapa nafikiri nitakuwa nimetumia Dakika zangu na sijui kama nitaongezewa au kama ndio zimetosha. Basi ala kulli hali niishie hapa. Al-Alimul Hakim wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nirudishe studio kama wamekaa sawa, waendelee. Sheikh Muhammad, hii ni wakati wako, na kama haujawa tayari, nina baadhi tu ya vitu vichache vya kuongezea kama nitapata fursa.
Tuko tayari, muda kidogo umetubana.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu khair alakhi Sharali Hussein Sharali kwa kudadavua kwa kina masuala haya. Kuna wengine huku kwenye Zoom nao waliuliza maswali yao, tuwape haki angalau tupitie. Mmoja anasema katika Zoom kwamba Taib anasema asalamu alaikum Sheikh, naam, mashallah, muhimu sana hii mada, naomba kama itakuwa imerekodiwa tutumiwe na sisi wengine. Haya, Taib. Haya, mwingine akasema kwamba salamu alaikum, anaomba atumiwe. Mwingine, asante Sheikh Muhammad na Sheikh Sharali kwa maelezo yenu mazuri yenye kuelimisha, kwa kuwa mwandamo wa mwezi utazamwa nyakati za jioni na kwa kuwa miji mbalimbali duniani ina masaa tofauti. Naomba kueleweshwa uwezekano wa Waislamu walioko Tanzania ambao kijiografia wako mbele kwa takribani masaa 10 ukilinganisha na wenzao waliopo California katika mji wa San Diego. Kwa mfano, wanaweza vipi kufunga ama kufungua kwa pamoja kwa mwezi utakaoonekana huko California? Kwa maneno mengine, wakati California wanasali sala magharibi na kutazama mwezi, wenzao wa Tanzania itakuwa wanajiandaa sala ya siku ya asubuhi inayofuatia. Bado naona kimantiki kutakuwa tabu kwa watu wanaishi Marekani, mashariki ya dunia, kufuata mwandamo wa nchi zilizoko magharibi ya dunia, kwa kuwa watu wa mashariki usiku inaingia tangulia kuingilia kabla magharibi. Alichozungumza ni hoja ya wanachuoni. Wanachuoni toka enzi za kina Imamu Maliki na maimamu wa Ahlusunna wal Jamaa walizungumza suala la mashariki na magharibi. Je, ruya ya magharibi izingatiwe na ruya na watu wa mashariki? Kauli ikaja kwamba inazingatiwa, mwezi kuonekana mahala popote itazingatiwa, ingawa uwezekano wa watu wa mashariki kuwa wameukosa kuona mwezi wakaja ukauona wa magharibi siku hiyo hiyo ni mdogo, kwa maelezo waliozungumza Alaki Sharali, kwa sababu mwezi huwa unaandama duniani mara moja kwa wakati mmoja na unakaa angani kwa muda wa dakika 18. Sasa usiniambie kwamba watu wako masaa 10 mbele watakujaje kuona huo mwezi tena, utakuwa umeshaondoka katika mazingira ya kuonekanwa. Kwa hiyo hilo jambo linazingatiwa na maelezo ya wanasheria. Kwani mwezi unathibitishwa na takwimu za kuzama kwa mwezi na jua? Naam, ndivyo Mungu alivyosema. Allah amezungumza hivyo hivyo kwamba masuala ya mwezi na kuzama kwa, yani mwezi, Allah amesema, aya ni muhimu sana. Mwenyezi Mungu amesema shamsa dhiyaan wal qamara nura. Wataalamu wanasema dhiyaa ni kwamba kitu kinatoa mwangaza chenyewe, yani the sun has its own light. Mwezi, jua lina mwangaza lenyewe. Jua ni moto unaowaka. Unaona, ndio maana joto la jua linafikia mpaka 6000 Kelvin. Yani kipimo hicho ni joto kali mno. Lakini mwezi hauna mwangaza wake. Mwezi una uso kama vile una barafu. Kwa hiyo unachokifanya mwezi ni kurudisha tu mwangaza kutoka kwenye jua, unaakisi ili sisi tuweze kuona. Ndio maana lazima kuwe na mazingira fulani angani yanayowezesha jicho lako wewe liende mpaka kwenye mwezi liweze kuona. Kwa hiyo swala la kuzama na kutokuzama kwa jua ni muhimu sana katika kuonekana kwa mwezi kama alivyoeleza Alakhi Sharali pale. Mwingine anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumia vigezo gani kuthibitishwa kwa mwezi? Mtume alitumia vigezo hivyo ya kumwapisha mtu shahada kwamba je, wewe unashuhudilia? Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio aliyotufundisha tutumie elimu na maarifa. Qur'ani imejaa afala taqiluna, je hamna akili nye? Afala tubsiruna, je hamuoni? Afala tasmahuna, je hamsikii? Afala tatafakkaruna, je hamtafakari nye? Unaona, Qur'ani inafundisha matumizi ya vipawa vya alivyopewa mwanadamu. Kwa hiyo sio kwa sababu mtume alitumia kumwambia mtu wewe unashuhudilia. Mtu anaweza kusema anashuhudilia ndio, lakini alichokiona sio mwezi. Ameona labda nyota katika nyota ambazo ziko huko juu, kwa sababu mazingira ya kuonekana mwezi yalikuwa hayapo.
Kwa nini Waislamu hatufuati njia yake, njia ambayo ndio sahihi? Tunafuata kule kusema watu wanatazama mwezi. Hiki kilichoelezwa na wanaochuoni ni kwamba ilmu ya falaki, hisabu falaki, inatusaidia tu kujua kama leo mwezi utaandama, kama ambavyo kujua saa ngapi tutafuturu siku ya mvua na giza limetanda la mawingu, tujue tunafuturu saa ngapi kwa kuangalia kalenda, ndivyo tunavyoangalia, je, leo mwezi unawezekana wa kuonekana au hapana. Kwa hiyo haya ndiyo ambayo tumeyapata katika maswali. Basi tumalizie, muda umekwenda sana, na katika kumalizia tuseme hivi kwamba kwa mujibu wa haya ambayo tumeyazungumza, ni muhimu sana ndugu zangu Waislamu tuache suala la kusema nini, kuchukua maneno na kuhukumu pale pale. Masuala mengine ni masuala yanahitaji ufafanuzi wa wanachuoni, na wanachuoni wetu wanatufanyia kazi nzuri. Sisi kazi yetu iwe ni kusikiliza, na kama unaona limekubaliana, limewafiki na akili yako lifuate, ukiona aliwafikiani na akili yako basi liwache. Lakini kikubwa kama tulichosema ni pale ambapo uthibitisho wa mwezi kisheria umethibitika, kama ilivyothibitika Kenya kwa kadhi mkuu wa Kenya kusema mwezi umeandama, ilikuwa inatupasa wale wanaosema sisi tunafuata mwezi wa muandamo wa masafa ya maalum, masafa ya Afrika Mashariki, ilikuwa muhimu wafuate hilo. Ama sisi kutokufuata Afghanistan na Niger na Mali, tumeeleza sababu ni nini. Siku waliyosema wameona mwezi ilikuwa ni mustahilu ru'yatul hilal fil alami kullihi, ilikuwa ni jambo ambalo haliwezekani mwezi kuonekana dunia mzima. Wajazakumullahu khairal jaza. Tutaishia hapa basi. Ikiwa tumepatia famin Allahi subhanahu wa ta'ala, ikiwa kuna mara tumekosea basi famina inda anfusina, hayo yanatokamana na nafsi zetu wenyewe. Wallahu alam wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wal afwa.